Tuliwahi kupiga naye story mapema mwaka huu, hiyo ni kabla ya mwezi wa Septemba ambao aligonga vichwa vya habari pale ofisi ya DCI ilipotangaza kwamba yeye ni yuko wanted, as in anatakikana. Hiyo ni kwa sababu ilikuwa inasemekana yeye ni fake investigator. Naongea kuhusu Madam Jane Mugo ambaye aliwahi kushinda tuzo ya Best Woman Detective in Africa mwaka 2018. Hiyo ni moja tu ya zile tuzo ambazo amewahi kushinda, lakini ana tuzo kadhaa amewahi kushinda. Leo tunapiga naye story baada ya hayo yote kutokea. Naam, karibu sana katika kikao chetu.
Asante, nashukuru.
Mwezi wa Septemba uligonga sana vichwa vya habari na ni kwamba ni vile ilikuwa inasemekana kwamba wewe ni fake detective. Kesi yako so far imefikia wapi?
Kitu ya kwanza nashukuru Mungu kwa iliyotendeka na vile maneno iko. Maanake kwanza nataka kukurekebisha niseme ya kwamba hawakusema ya kwamba mfiko, walisema mimi najifanya ni Kachero. Kachero ni private investigator. So saizi tulipo hizo vitu walipoandika katika ukurasa wa DCI na ikachukuliwa na watu wengine wa media house, social media, wakaandika story ambazo zilikuwa za uongo. Nilimanage wakili wangu, kupitia wakili wangu tuliandikia DPP barua na DPP akaweza kuitisha faili zetu kutoka kotini. Maanake hizo vitu zote zilikuwa zimeandikwa zilikuwa za uongo, na tuliweza kuprove ya kwamba zile vitu waliandika hazikuwa zimeandikwa police station kwa OB number, zilikuwa tofauti. Hizo zikunaambiwa ya kwamba nilitishia maisha ya mfanyikazi kijana fulani. Nilikuwa na police officer wa DCI wanne, tumeenda kazi na nilikuwa nimeenda kupigania haki ya mzee mmoja ambaye ni mteja wangu for the last 15 years. So basically nilikuwa nimeenda pale kazi, nimeenda kwa ofisi ya DCI, amenipatia polisi wanne, wameandika kwa OB pale. So yule alifanya hivyo, nishakuja kugundua si DCI alifanya hiyo maneno, ni askari wake mmoja ambaye nimekuwa na vita naye for the last 2014, maanake nilikuwa nimemchunguza kwa kesi ya corruption. DCI mwenyewe hakuhusika na DPP, lakini of course jukumu yeye ndiye anafaa abebe, maanake ni mdogo wake. Yeah.
Na maybe hii kesi vile ilivyotokea ama hayo yote yaliyotokea ilikuwa affect vipi wewe kama Jane Mugo?
Mara ya kwanza definitely I remember nilikuwa nimeenda nimeripoti ile kwa Kenya Human Rights wakati niliambiwa na police officers walikuwa approached, na bado yule ofisa alifanya hiyo kazi yote wa kidnap mimi ama watoto wangu, na bado walikuwa wanataka kukidnap msichana mmoja tulikuwa tunafanya kazi naye kutoka kwa Citizen. So wakati waliona ngumu kufanya hivyo, definitely nilienda nikaripoti hiyo maneno, na wale Kenya Human Rights wakapigia DCI simu wakamuomba mkutano na akatupatia appointment ilikuwa ya Thursday. So sisi kabla tuende ndio tukapata hizo news ya kwamba iko kwa page ya Twitter, kabla tunangoja kwenda ile interview na kuambia DCI vile polisi wake wanafanya. So mimi mwenyewe kitu ya kwanza nilikuwa na hofia sana maisha ya watoto wangu, maanake mimi kwa hii kazi yangu nimeifanya for the last 20 years, sina uoga, siogopi, naogopa tu Mungu, lakini kwa naogopa vile walisema wanapanga kukidnap mtoto wangu, na mmoja wao akaroketiwa, alikuwa ameenda kwa shule ya mtoto wangu my last born, maanake mwingine mkubwa kwa shule alikuwa shule, thank God amepita koma, alikuwa Mangu na amemaliza form 4. So nilikuwa na ile stress ya kwamba are my children safe? Kitu ingine nikitokelezea niende pale shopping, kwa shopping mall, mtu anaweza maybe unaweza patana na askari huko, mwingine yuko trained, afikirie huyu ni yule tunaona kwa gazeti ni mwizi, mtu anipiga risasi. So nilikuwa na hofu mingi sana na nilikuwa of course stressed. Sikuamini watu tumefanya kazi na wao, DCI nimefanya kazi naye miaka mingi, DPP tumefanya kazi naye, Inspector General tumefanya kazi naye, minister, watu wote, yani watu wakubwa serikalini kwa polisi. Kwa nini na tumekuwa police station hiyo wiki yote wangepiga simu waniambie Jane Mugo unatakikana, umefanya makosa hii. Hata walipotoa warrant, sheria inasema kabla utolee mtu warrant, kwanza lazima ukuwe umemkamata. Kitu ya pili lazima ukuwe umemwita pale police station, amekataa kukuja, ama umempe bond amepotea. Mimi mwenyewe hakuna kitu hiyo ilitendeka, sikuwa nimesamoniwa, sikuwa nimekamatwa. So basically nilipoona hiyo kitu, though I knew it was coming, nilikuwa nishaambiwa na some the good police officers have been working with, lakini nilipotokelezea sasa nikaamua mimi mwenyewe najipeleka kotini. Tulikuwa surprised na wakili wangu, tulienda na wakili wangu pale uliwaona Omari na Cliff Obeta. Tulipoenda pale, polisi mwenye alikuja kutoka Nairobi area aliweka simu mpaka loudspeaker, anatuambia, "Madam, mimi sijaambiwa ulifanya makosa gani, but nimeambiwa nikuje nitayarishe charge sheet." Maanake walikuja kutayarisha charge sheet kwa koti pale juu they didn't have anything, the media was there and they were so much ashamed. Juu ile vitu walikuwa wameandika pale kwa gazeti ya robbery, vitu mingi, kidnapping mtu.
Hizo zote zilikuwa vitu za uongo. They created their own CL number, they created their own story. Na hizo vitu zingine mbili za kuambia nime threaten, nimehatarisha maisha ya mtu, ni watu nimekuwa nikifanya kazi. Tumeenda pale na polisi, tumewaeleza, wewe kwa nini ulifungulia wakora wakachukua bunduki? Kwa nini ulifungulia wakora wakachukua gari la client wangu? Kwa nini umechukulia wakora wakaiba pesa? So hiyo kweli ni kuthreaten mtu. So hizo ndio vitu ilikuwa imetendeka, na tulikuwa accompanied na police officer ambaye iko kwa UB hiyo siku na ambayo alinitishia maisha ya mtu, ilikuwa ya uongo. But so far file zangu zimechukuliwa na DPP, wanafanya uchunguzi kivyao, manake we complain about malicious prosecution, wenye wameniharibia jina, watu wa media tumekaa chini na wao, nimewaandikia barua, nimewapeleka koti. But I thank God, both the Star and the Daily Nation, they are willing to apologize, wako tayari kuomba msamaha na waambie Wakenya ukweli, manake hata wamekuja wakaconfirm kwangu walitumika vibaya, na ni watu tumefanya kazi nao, media yenyewe wamenijenga. So niliona sitakosana yule kijana mdogo wa media amepewa 20,000, msichana amepewa 10,000, na mtu ambaye tumekosana naye akaniandika. Nimewasamea wote, na nikasema juzi haitaki kuendelekea hii mwezi wa Christmas. Naamini Christmas ni mwezi ya kupeana, kupewa, kusameana, so nimewasamea, but lazima still waandike hiyo apology ndio Wakenya wenye maybe wako kwa social media, maybe wenye hawakuelewa ndio waelewe ukweli. But I thank God so far nimekuwa na positivity, nimekuwa na good response from members of public na Wakenya na hata huku nje niliona mpaka uliona Twitter vile watu walinitetea after the hiyo Citizen Expose.
Na maybe hayo yote yakitendeka, je, ili affect biashara yako? Pengine kuna watu walijitoa katika yani walistopisha kutaka services zako, ama maybe kuna wale watu waliona hii kitu inaendelea ni kama ndio wakapata confidence kufanya kazi nayo kwa sababu ya ukubwa wa ile kesi ambayo ulikuwa uko nayo.
Yeah, wacha nikwambie kitu ya kwanza, Machakari. First of all, I'm one person. Kampuni yangu ni kampuni inapewa kazi na banks, inapewa kazi na NGOs, individuals, makampuni, serikali yenyewe tumefanya kazi. Mimi mwenyewe kampuni yangu imechunguza one of the biggest case we have in this country, NYS. Mimi mwenyewe ndio nimechunguza hii kesi, nimefanya kesi zingine, sitaki kutaja majina hapa. Kuna wale watu kama kwa mfano let's say banks or in a parastatal walikuwa wananipatia kazi. Kwanza walinyamaza, manake hawakuamini, na wengine hata walistuka. Mpaka nakumbuka I was getting emails, "Is it true what you are leading?" Juu ni watu tumekuwa tukifanya kazi na wao. Lakini kutoka hiyo time watu wameniamini kuliko mbeleni, because at the same time walisoma, na kuna wale watu nishasaidia in Kenya. I've been to six countries. Nimeenda Uturuki, nimeenda South Africa, nimeenda Tanzania, nimeenda Uganda, nimeenda Rwanda, nimeenda US, nimeenda kusaidia watu wako na kesi kama hii nilikuwa nachunguza. So watu wako na imani na mimi kuliko mbeleni. Maanake kama singekuwa wenyewe naambia watu mdomo ati mimi ni mtu honest, sijafanya makosa na sina evidence, watu wangeamini. Lakini after ile story ya Citizen Expose walipoelezea ukweli, isipokuwa maybe watu wengine hawakujua mwisho mwisho vile story ilikuwa, mimi mwenyewe nilikuwa discouraged, nikabaki peke yangu. Wakati polisi walitishiwa maisha, wakati watu wote walitishiwa maisha wakaniondoka, mpaka wakili wa client wangu, ndio nikaenda nikaelekea nikachukua wale Citizen, nikamwambia mimi kuna kazi nafanya na maisha yangu sisikii ikiwa mzuri, ndio tukaanza kufanya kazi na wao. Saizi watu wananiamini sana, watu wameni encourage, yani nimekuwa tu na nguvu, nimekuwa tu na imani, na I really appreciate Kenyans, I really appreciate the world. Manake after hiyo ukweli nimepata wateja, na of course by that one month, hiyo mwezi ya September ilipofuata October, tulikuwa chini kibiashara, manake watu walikuwa hawaongei. Mimi mwenyewe nilikuwa nimezima simu, nataka tu my peace with my God and my family. Nilikuwa hata siendi kazi, but at least for the last one month nimekuwa nikienda kazi, manake kazi imerudi.
Na maybe sahii tu vile kazi yako imekuwa ikiendelea, kuna kesi yoyote sensitive ambao unaona unaihandle ama unaona hiyo kesi ni kubwa sana unaweza ambao unaendelea kuihandle saizi?
Yeah. Ya, niko na kazi nimeletewa na mteja mmoja ambaye in fact one of them is out of the country na mwingine yuko nchini Kenya, na moja ni maneno ya shamba, ingine ni kesi ingine tu karibu ifanyike na kama yangu, maneno ya property, na ingine ni msichana ameuawa, ndugu yao ameuawa. The police were in, one police officer was involved, watu wengi, na kusaidia familia because I may not do it, niko na investigators ambaye nimetrain wanafanya ile kazi, so kazi inaendelea, but mimi mwenyewe nachukua kazi kama mkurugenzi wa ile kampuni Trimo Security. Alafu sasa napewa wafanyikazi wangu, alafu sasa niko na ile a different way of approaching cases. Nikiletewa kesi na naangalia pale, huyu ni CS ametajwa, huyu ni PS ametajwa, huyu ni police officer ameua mtu. Mimi mwenyewe sasa siku hizi sifanyi direct.
Lakini na advise yule client wangu, hii ndio ofisi utaenda, lakini kama ni ku correct intelligence, una correct na unapelekea ile ofisi so that wakubwa waweze ku take action regarding that person ametajwa. Lakini kazi inaendelea na niko na kazi mbili sensitive kama hizo.
Sawa. Na nimekuwa nikikufuatilia sana sana kwa ukaribu sana katika mtandao wa Twitter na nimeona kwamba kuna watu wengi sana wamekuwa wakikusupport katika mtandao wa Twitter.
Yeah.
Na pia vile vile nimeona umekuwa ukijihusisha sana na kwenda kwa watoto mayatima kupeana msaada, ni kama kwa mwezi hivyo unatembelea kama mara tatu mara nne. Na hii je, inamaanisha kwamba maybe uko na nia ama uko na mipango yote ya kuingia katika siasa ama kupigania uongozi katika eneo la Kirinyaga?
Mimi mwenyewe na last interview tulifanya wewe, nimekuambia nimekuwa nikiambia watu just nimeenda pale Kirinyaga County ambayo nimezaliwa, na purpose ya kwenda pale ni kutembelea shule inaitwa Good Faith Academy, it's in Kirinyaga County pale nimezaliwa. But beleni ukiangalia kama mimi nakuanga one of the directors wa Baraka Children's Home ambayo iko pale Nairobi Kayole. Nimekuwa nikienda hata huku Mombasa, nimekuja juzi, nilikuwa shule fulani pale Nuru Orphans Home, I think tulienda na nyinyi. Mimi mwenyewe nimeanza ku give back to community nikiwa 19 years after nimemaliza form 4. Nyumbani kwetu pale kunaitwa Mururi, Gichugu Division. Nakumbuka Martha Karua was my member of parliament. Nilienda nikasaidia a piece of land ilikuwa imeibiwa pale, nikajenga police station ambayo ilinunua Jane Beste Police Station, na nilikuwa msichana 20 years old. So giving back to community, kushare ile kitu niko nayo na watoto yatima, wazee, wale disabled, ni kitu nilianza kitambo. It's something in me yani. Hata wakati mwingine sina pesa, but ile chakula niko nayo kwangu kwa nyumba ndio tuna share. Siasa sitaki kabisa, lakini watu wamekuwa, especially Kirinyaga County, Nairobi, sitakudanganya, watu wameniapproach ya kwamba, "Hey Jane, Kirinyaga County tunasikia watu wanasema ni akina mama wawili wametosha peke yake. Wewe mwenyewe umepigania watu Kirinyaga County, Nairobi na nchi mzima, umetosha." Lakini kwa roho zangu sifanyi ile giving back to community ndio nichaguliwe niingie siasa. Nafanya hivyo manake it is a calling, ni kitu napenda na huwa inaridhisha roho yangu. Na tena hata Biblia inasema it feels good kupeana kuliko kupewa. Na wakati uko na maybe party kwako nyumbani ama uko na chakula, ita wale wanyonge, ita wale watoto yatima, mkae chini mkule na wao. Manake wale watoto yatima wataenda wapige magoti wakuombee Mungu. Lakini ukiita matajiri ama watu wako na power, watakuombea, watakupatia zile power, but they'll come to go. Na ndio unaona hata I want to believe hata vile niliandikwa kwa gazeti uongo, defamation of it was character assassination. Nafikiri wale watu waliniombea wengi ni maybe hao yatima ni saa saidia, na bado naendelea kuwasaidia, na it is in me, na naambia watu wote hata wa Kenya, now that tuko hii Krismasi, usikule chapati peke yako, usi celebrate party peke yako, share the little uko nayo, hata kama ni 1,000, at least jaribu ku make someone smile na Mungu atawabariki.
Okay, tukimalizia tu, kwa sababu unafanya kazi yenye unafanya ni risky, upande wa security na pia vile vile iko na challenges bado kwa upande wa security. Ni kitu gani ambacho huwa kinakupatia motisha ambacho unaweza kushare na watazamaji wetu ambacho unaona huwa kinakufanya kinakupatia wewe motivation na kinakupatia nguvu za kufanya kazi yako kila siku kwa ujasiri?
Ya kitu ya kwanza, mimi ni mwanamke ambaye naogopa Mungu sana. Kama kuna mtu kwa hii dunia naogopa Mungu ni mimi. Maanake maisha yangu nikiangalia the way I'm, like nime na mdogo after my form 4 na kupiganisha akiwa bunduki kwa mdomo, nikijaribu kushout wakati wakora walikuja pale na wakaua my neighbor, alikuwa anaitwa Kaikai, mwalimu fulani, watu walikuwa wametumwa wakamuua. So mimi kwanza I normally pray, I'm a very prayerful woman. Mimi niko na nguvu, niko na strength kutoka kwa Mungu, alafu niko na ile kipawa, niko na ile it's like a calling, ama gift from God ya kufanya uchunguzi. So mimi mwenyewe nasema as far as unafanya ile kitu inafaa, sometimes it does not matter even your family, marafiki zako, wazazi wako wanaweza kukuachanisha wote, lakini Mungu mwenyewe as far as yeye ndiye amekupatia hiyo wisdom ya kwamba Jane, fanya hivi, saidia huyu mtu, siogope mtu yoyote. Hiyo ni kitu mimi nilisema na ninasema leo, siogopangi mtu. Courage, I don't have fear because fear comes from the devil. Mimi si mwoga. Alafu kitu kingine, nikifanya kazi siangalii wall, the four walls, hata nikiwa kwa nyumba langu siogopi mwenye ananisikia ama ananiona, naogopanga Mungu mwenyewe ile kitu nafanya. Is it worthy? Mungu akikuja leo ama aniite leo kwa dunia, is it worthy aniite Jane, what you're doing? Sasa mimi najaribu kufanya the right thing. I'm a very honest woman, I'm a very courageous woman.
Alafu ni go getter. Nikiamua kama sasa ni kesi ama ni kitu fulani, I'm going for this, I make sure I go for it bila kurudi nyuma. Hiyo ndio kitu moja inanipatia nguvu. I encourage youth, nimekuwa niki encourage youth, tumekuwa na forum mingi sana. Wewe mwenyewe, Kenya ni yetu saizi, umeona tumekuwa na maneno mingi ya BBI. At the end of the day, those people are fighting the politicians. At the end of the day wamesaidia familia zao, wako karibu kuretire. Sisi, this youth were upcoming, you people in the list. Kenya belongs to you. Msipoongea, msimame imara na mseme hii kitu hatutaki kwa Kenya. Kama ni nyinyi media, msiporipoti ile kitu inafaa, nani ataripoti ile kitu inafaa? So the best thing ni kufanya ile kitu Mungu amekubariki nayo, do at your best, give your best. Usiogope mtu, ogopa Mungu, manake Mungu mwenyewe ako. Nimeona maajabu na hii kesi yangu, manake ile vitu Mungu amenifanyia ni kubwa sana. Wafanyikazi wangu, watoto wangu, tulikuwa tumefika pahali we don't even have money to pay rent, but nafika pahali suddenly unapata kazi imekuja. Umefika pahali wale watu walitumika kuniharibia jina, especially wa media, wanakuja wana confess kwangu, "Jane, were paid this much, ni fulani alituita." Unawasamea na unawasalimia because at the end of the day ni watu walitumika, na nakwambia human is to err, nobody is perfect. Mimi mwenyewe siko perfect, so I keep forgiving people and I even forgive wale watu wezi ukaamini unaweza msamea, maanake wakati mtu amekuandika front page kama wewe ni mkora, hujaiba kalamu ya mtu, hujaiba penseli ya mtu, na tena hiyo mtu mnakaa chini mnacheka naye, maanake amekwambia ukweli, na kama Yesu mwenyewe alisamea watu, whom am I not to forgive? So I keep forgiving people, I keep telling people kuwa courageous, and I keep telling God endelea kunibariki na maadui zangu waendelee kukaa milele milele, ndio waone vile Mungu amenifanyia kwa maisha yangu. Yeah.
Okay, sawa, asante sana. Umwogope Mungu, uwe na nidhamu, uwe na courage na uwe mtu mwenye bidii. Vile vile unafaa uwe mtu wa kusamehe. Hayo ndio masomo makuu ambayo tumeweza kulearn leo kutoka kwa Madam Jane Mugo. Na kama kawaida, hii ni Machampali Media, usikose kusubscribe kwa channel hii, alafu sinajua kila time habari zitakuwa zinachipuka, wewe ndio wa kwanza kuzipata, alafu kila aina ya exclusive interviews tutakuwa unazipata hapa. Tupatane next time, bye bye.